Kipindi cha kwanza sasa ni haki tumalize kipindi cha pili kwa usalama na ubora, tukiwa na matumaini ya kuweza kutarajia kuwa tutaona magoli katika kipindi cha pili. Naanza tuna kona, nakataa Idrisu Shaibu. Casey merudi tena kwake, kati inaleta ndani, imebabatiza. Napata tena kona, mtawalia. Meletwa na Samuel Semu Mbaja, kichwa chake Randi Casey! Casey Odhiambo, walichokuwa wanashindwa kukifanya washambuliaji anakifanya Casey Odhiambo. He is the captain. He is leading from the front. Anaishika jazi yake James Cleo Satuba ambaye alifiwa na baba yake. Wanasimama na mchezaji wao Casey Odhiambo, anawapa uongozi Wanaingwe. This is Ingwe brother. Kazi kubwa inahitaji watu wakubwa, na Casey amelibeba jukumu. Lutisi anakata mauno tuku. Hii ni VA naletwa ndani naye Samuel Semu Mbaja, ikabatiza Casey Odhiambo, alikuwa on point kabisa, akaivurumisha tu kuishia kwenye nyavu kule. Wakati unakwenda katika nyavu ulimgusa Ronald Musumba, lakini what could he have done? Angefanya nini? Umekwenda kuishia tu kwenye nyavu, na amekianza kipindi cha pili na mguu wa kulia. Wanatangulia sasa Wanaingwe, furaha kweli kweli.
Na coach, mchezo umekuwa kama ulivyo umetamatika, lakini ulikuwa na mchezo mzuri. Sasa kipindi cha kwanza ulikuwa umemiliki pazuri kubwa eneo la kati. Unahisi wapi hasa ndio hesabu ziliweza kuharibika?
Hesabu zinaharibika hapo mbele, manake unaona saa hizi tunacheza katikati vizuri, but tukifika hapo mbele mpira zinapotea. Strikers wangu wawili pia wote hawakuwork vizuri hiyo first half na second half. So shida yetu tu ni hapo juu, kuweza kufika hapo juu, na ndio tutaweza kujaribu kurekebisha kwa mazoezi na wachezaji wale wawili tunangoja wapya waje, tuone vile itakuwa game ya Gor Mahia.
Na coach, ni kitu ambacho ameweza kusema, alikuwa awali unaruhusu magoli, lakini leo tumeona different performance kwa wachezaji wako, hususan kwa Brian Olango, mechi yake ya kwanza, lakini amekuwa mzuri kabisa katika mchezo siku ya leo. Kwa wewe maoni yako unamzungumziaje?
Amecheza vizuri, hata hiyo bao wamefungwa siwezi mblame, manake ilikuwa ni hapa na pale ndio akaweza kufunga, but amekuwa na game nzuri. First half ame good clean saves. Second half pia haja make save mingi, but restart zake zilikuwa nzuri, so naomba endelee hivyo hivyo, tukishapen hapo mbele na yako hivyo tutaweza kwenda mamechi zingine zinazokuja bila kuconcede mabao.
Na coach, mchezo umekuwa mzuri, umekuwa na total dominance kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha mwisho, lakini kwa maoni yangu nahisi umepoteza nafasi nyingi sana kipindi cha kwanza, kipindi cha pili. Lakini kwa tathmini yako mchezo siku ya leo unauzungumziaje coach?
Mwanzo naweza sema wacha nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa hizo point tatu jije kwa rahisi. Ukiangalia Sofapaka pia wamekuja ni timu poa. Ukiangalia pia unaweza sema second half wamekuja strongly, lakini first half tulikuwa tunamua hii game first half, lakini bahati mbaya ukiangalia chances tumepata mingi tumezi waste, mingi tumezi waste. So nadhani kitu tunaweza kuwakia lot, lazima tuwakie nini finishing yetu itakuwa tumekuwa tukiwakia, lakini sasa naweza sema maybe saa zingine unakuwa unlucky, vitu haziwork vile zimekuwa zikiwork, so unasema kongole kwa wachezaji kwa ile kazi wanafanya.
Coach, nimekuona umefanya mabadiliko kipindi cha pili hususan katika eneo la ulinzi, umeweza kumtoa Emmanuel Lwango na kumleta Nandi Bakari. Ni tactical zaidi ama kuna kitu ambacho umekiona hakipo sawa kwa mchezaji Emmanuel Lwango?
Luangu ameumia first half kwa kuwa amepata knock nini, ameumizwa muscle kidogo, sasa ilikuwa hawezi hata kimbia, hawezi Piga pasi nikamwambia, nikamuuliza, akaniambia coach ni ngumu sana. That's why unaona tumepiga sub nani, Randy akaikuja. Nasema tunamuomba pia arudi mapema.
Naam coach, ni muda mrefu kabla FC Leopards kuchukua alama tatu mbele ya Sofapaka. Hii leo umeweza kuondoka na tatu, na kama umeweza kusema kwa bado kuna eneo la kushambulia bado kujakaa uzuri. Kwanza maswali yangu ni mapili, tutatarajia kuweza kuona new faces kwa upande wa AFC Leopards msimu huu, na kukosa nafasi hizi kuna kupatia wasiwasi, kwa sababu iwapo utapata mpinzani ambao anatumia nafasi zake, huenda meza ikapenduliwa wakati wote.
Naam, ndio ukiangalia hiyo ni kitu lazima tu pia tukuwe na wasiwasi nayo pia, lakini mwanzo nikisema tawakia wachezaji watajua kupoteza chances pia ni riski kwa team, so inabidi tuwakie hiyo a lot. And then naweza sema kuna kitu tunafaa tu at least to change players. Nadhani players ukiangalia wengi wanataka kufika mpaka ndani ya dindi wafunge, which is risky. At least wanaweza kuwa na take chances kutoka nje hata ya D, na hiyo nadhani tutaenda kuwakia more and more kwa hizo ku take chances, sababu ukiangalia yenyewe ukipata timu itakuwa imetumia chances zao itakuwa inaweza tuumiza, na at least tunataka tuwakie hiyo more and more, kwa sababu pia ukiangalia timu ikifunga mapema pia ina settle kwa game. So kama tumefunga mapema maybe tungekuwa na mabao mengi ama tungekuwa vipi, hatujui vile kungekuwa, lakini natarajia ingekuwa game poa. Lakini naweza sema the best thing naweza sema nimeona game haijakuwa na mambo na time wasting. Naweza sema pia Sofapaka kuchoa kongole kazi kama hiyo, kwa sababu watu wamekuja kwa stadium kuona mpira, watu hawajakuja kwa stadium kuona vile watu wana waste time. Hiyo ni kazi poa, kwana aendelee na hiyo kazi yake, ni kazi poa. Pia mimi unajua mimi pia siwezi ruhusu players wangu waste time, kwa sababu watu hawajakuja stadium kuona wastage of time, watu wamekuja kuona mpira. So nahisi makochi wetu wote Kenya mzima mazee, wacheni wachezaji wetu waone, watu wa mafano waone mpira, wasikuje mambo na waste time.
How are you? Where do you want? What's the problem? Is here at the Nyayo National Stadium. Naingiwa na wasiwasi, nageuka sasa kuniangalia with a very long and sharp beak. What's the name of this creature or bird for that matter? Wow. I don't want to disturb you. I'm just saying hi.